Nishukuru sana katibu tawala pamoja na watumishi wote, kwanza kwa namna mlivyojitokeza kuunga mkono juhudi za kufanya mji wetu kuwa safi mara kwa mara. Na katika hili naombeni tena mjiongezeni makofi kwa sababu mmefanya kazi. Lakini katika kazi nimejaribu pia kutembea kidogo ili pia kuwapa message kwamba tunapofanya usafi kuna wakati mwingine tutalazimika kufanya mambo mawili kwa pamoja. Tutalazimika kufanya usafi lakini kufanya mazoezi. Kwa mantiki hiyo tutakuwa tunafuata uchafu ulipo kwa spidi kubwa ili kupima pia afya zetu na uimara wetu. Hilo ni jambo moja kubwa sana na nimeona mnaweza, jipigeni makofi mengi. Lakini jambo la muhimu kama ambavyo wenzangu wamesema, leo tunajiandaa na kupokea wageni ambao ni marais wa Afrika waliokaribishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2025. Marais hawa wanakuja kujadili, wanakuja kusaini baadhi ya mikataba namna njema ya kupeleka umeme kwa wakazi zaidi ya milioni 300 ambao wanapatikana katika bara la Afrika. Inaonekana bara la Afrika kuna baadhi ya wenzetu bado hawajapata umeme katika mataifa mengi ya Afrika. Na kwa mantikio, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, kwa kushirikiana na marais wa Afrika, kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, wameamua na wamedhamiria kwa dhati kwamba sasa wakazi wote karibu milioni 300 wa Afrika na wao waweze kupata umeme. Na kauli mbiu yao inasema ni kuharakisha upatikanaji wa umeme ambao utawasaidia watu wengi sana katika bara letu la Afrika. Sasa kwa kuwa sisi ni wenyeji wa kupokea wageni hao, yafuatayo yamekuwa ni maelekezo. Moja, tumekuja eneo hili la feri. Eneo la feri mpaka sasa ni eneo ambalo linakuwa na shombo nyingi sana. Ni eneo ambalo wakati fulani usafi katika siku za kawaida linakuwa halijaridhisha. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na yule msimamizi wa hapa feri, kama nitagundua tarehe 24, 23, 25 eneo hili litakuwa ni chafu, nitapafunga mpaka wageni watakapoondoka. Naomba nirudie tena, nitakapogundua kwamba eneo hili ni chafu tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25 nitapafunga, na hapa watakuja watu wa JKT, watakuja polisi, watakuja jeshi, watakuja zimamoto, watakuja uhamiaji, watakuja kufanya usafi mpaka pale ambapo ninyi mtakaofanya kazi hapa mtakapokuwa mmejifunza namna ya kufanya biashara, lakini namna pia kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo ni message ya kwanza kwamba msipofanya usafi vizuri nitapapiga lock mpaka wageni watakapoondoka, alafu tutawafundisha namna kufanya usafi. Jambo la pili, katibu tawala wa mkoa hapa Dar es Salaam sasa kwa muda mwingi tumekuwa tunafanya usafi kwa kuzoa takataka na kwenda kuzirundika kule Pugu. Agizo langu, ule mchakato wa kupata mwekezaji mkubwa wa katika dampo ambao tumekwisha dhamiria kwamba takataka lazima zizolewe, lazima zichakatwe, lazima tuzalishe gesi, tuzalishe umeme, tuzalishe crude oil, tuzalishe ajira, lazima huo mchakato ufanikiwe. Kwa hiyo Jumatatu asubuhi nitatembelea dampo la Pugu haraka ili kuweza kuangalia hii flow ya utoaji wa takataka mjini, je, na kule takataka zinakokwenda hali ikoje? Mkurugenzi, ile hali ya kununua vipuli vimafuta kila mara na kuleta hasara kubwa katika jiji, hiyo tunataka tuikomeshe, ili sasa dampo la Pugu lipate mwekezaji mkubwa anayejitambua. Mwekezaji anaweza kuzalisha ajira, kuzalisha gesi, kuzalisha umeme, kuzalisha crude oil pamoja na vitu vingine, kuzalisha mbolea itakayotumika kwenye magadeni ya mji wetu. Hiyo nataka katibu tawala mkoa na wataalamu wako tufanye mchaka mchaka kama tulivyokwisha kubaliana. Jambo la tatu, hii barabara ya kuja feri kwenda moja kwa moja Hayati, kwenda moja kwa moja Joan Lotana, kwenda mpaka pale station. Wanapokuja wageni, kwa kuwa watakuwa ni wageni wa Afrika, watakuwa wengi, barabara hiyo tutaifunga kwa baadhi ya vyombo vya usafiri ili wageni wetu watakapokuwa hapa kusiwe na foleni kubwa. Na hili RPC wetu wa Kinondoni, RPC wetu wa Ilala, ma RPC wote wanafahamu na watatoa utaratibu chini ya ZPC kuhusiana barabara zipi zitafungwa kwa muda na magari, bodaboda, bajaji zipite wapi, ili tuwakarimu wageni wetu wanaokuja Na wasipate matatizo ya aina yoyote. Hilo ni jambo namba tatu. Namba nne, hapa tuko eneo mojawapo linaloshughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Uvuvi, linashughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kwa maana ya TEMESA. Eneo lile tumeliona ni chafu, kwa hiyo natoa tena maagizo katibu tawala mkoa usimamie watendaji wote kuanzia TPA kuja TEMESA kuja hapa ambapo ndio inasimamiwa na wizara na jiji na kila mahali, ili eneo hilo lote liwe safi. Jambo la tano, barabara hizo zitatumika pia kwa ajili ya mazoezi kwa viongozi wetu wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, kwa maana heads of government and heads of state, hawa marais. Na kwa mantiki hiyo, maeneo haya tumeagiza ziwashwe taa ili wale vibaka wadogo wadogo waliozoea kufanya mchezo mchafu basi waweze kuwa na aibu kutokana na taa inayowaka. Na jambo la sita kwa RPC, mara nyingi tumezoea kucheka sana kidogo na vibaka, tumezoea kuwaonya, tumezoea kuwaambia msirudie tena. Sasa natoa maagizo kuanzia leo, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili kiwe chombo cha kufundishia kwa wanafunzi wanaotaka kuja kuwa wezi. Narudia, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili iwe skeleton ya kufundishia wengine ambao wataiga mfano kwamba wizi haustahili katika jiji la Dar es Salaam. Wala msimuue, wala msimpige, kamateni mpelekeni maabara iwe skeleton ya kufundishia kwa watu wengine. Kwa hiyo hilo ndilo agizo langu, kwamba muda wa kucheka na mtu kibaka anayeharibu watu, anashika vimapanga katika ile eneo la Salenda na maeneo mengineyo yote. Jana asubuhi wametaka kujaribu kupola pikipiki pale eneo la Jangwani, na bahati nzuri askari mlikuwa karibu, yule bwana amejeruhiwa kidogo. Wale watu watafutwe, wawe skeleton ya kufundishia maabara, bila kuwapiga, bila kuwadhuru, bila kuambia jambo lolote, lakini wawe kielelezo kizuri kwa watu wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili kuamua tu, kila mmoja anayefanya biashara hapa fanyaje? Ainame, aokote uchafu, asafishe eneo lake, alafu tunawaambia tumeridhika, endelee na kazi. Kwa sababu hata kitanda unacholalia huwezi kutandikia mkeo siku zote, lazima wewe mwenyewe utatandika. Hata nguo unazovaa huwezi kufulia mke wako siku zote, lazima wewe mwenyewe utafua. Kwa hiyo swala usafi ni jambo la pamoja, kuwe kuna pampu, kuwe hakuna pampu, ni swala la huwezi ukaenda chooni ukasema kwa sababu leo hakuna pampu, kwa hiyo siwezi kujisaidia, haiwezekani. Utachukua vimaji kwenye kopo, utakwenda wapi? Msalani, si ndio jamani? Kwa hiyo na sasa hivi tuchukue maji kwenye kikopo twende tukasafishe nini? Tukasafishe usafi. Pampu ipo au pampu hamna, biashara feri haijasimama. Wala hamjawahi kusema tusimamishe feri kwa sababu hamna pampu. Kwa kuwa biashara inaendelea na usafi lazima uendelee. Mmenielewa? Alafu yeye mwenzetu huyu ni mtu mzuri, ni balozi mzuri, akwepi kodi afanye nini? Lakini leo hii mkurugenzi na mkuu wa wilaya wanahangaika hapa kubadilisha watu.